Somo ninalofundisha linaitwa hivi: hali ya kukaribia kupata. Hali ya kukaribia kupata. Hali ya kukaribia kupata ni nini? Hali ya kukaribia kupata ni ile hali ambayo mtu anakuwa ana matazamio yote na anakuwa na uhakika wa asilimia zote au karibia asilimia zote ya kwamba anaenda kupata baraka fulani. Anaenda kupata baraka fulani na anashangaa katika dakika za mwisho au ghafla jambo lile linayeyuka. Hii ni tatizo la watu wengi, na pengine usije ukakuta kila mtu aliyeko humu ndani ashakutana na jambo hili. Lakini zaidi linapotokea mara kwa mara haitwi tena ni kawaida, tunaita ni roho. Narudia, unapojikuta mambo yako unaenda vizuri sana smoothly, lakini dakika ya mwisho, dakika ile unakaribia kutangazwa, dakika ile unakaribia kupewa taji, dakika ile unakaribia kupewa ushindi, dakika ile unakaribia kupata faida, mambo kuna jambo linajitokeza ghafla, kila kitu kinaharibika, mambo yote yana collapse. Nikasema hivi, kama inatokea mara kwa mara, hii sio bahati mbaya, ni roho, sio coincidence, ni roho kamili ambayo inaweza kutupa kichwa cha ujumbe ikikabadilika kidogo kikawa roho ya kukaribia na kupata, au tunaitaga the spirit of almost. Unasikia, I almost got married, I almost got employed, almost, almost, karibia na. Hii inatesa watu wengi mno. Nienda moja kwa moja kwenye andiko Yohana 5:7. Unamkuta mtu mmoja ambaye alikuwa na ugonjwa wa muda mrefu na alikuwa amekaa eneo ambao kulikuwa na bwawa ambayo Biblia inataja kama birika. Neno birika pale ni kama bwawa, yani a pool. Maandiko yanasema nyakati hizo katika Israeli jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wanakaa eneo lile katika matao matano. Hili neno matao maana yake ni tenti. Kulikuwa na matenti matano makubwa. Na haya matao au matenti walikaa jamii ya wagonjwa. Maandiko yanasema malaika alishuka mara moja kutoka juu, na malaika aliposhuka kutoka juu, maandiko yanasema alikuja akayatibua maji. Maandiko yanasema alipoyatibua yale maji, maandiko yanasema maji yale alipoingia mtu kwenye yale maji alipona. Alipoingia tu kwenye maji akapona. Lakini Yesu alipokuja akamkuta mtu mmoja amekaa pale muda mrefu. Yesu akashangaa, mbona wewe umekaa hapa muda mrefu? Yule mtu akamjibu Yesu akasema hivi, kila maji yanapotibuliwa, kila maji yanapotibuliwa, mimi huwa naenda kuingia, lakini mwingine huja mbele yangu. Kwa hiyo huwa nakaribia kuingia, huwa nakaribia kuingia kwenye maji yaliyotibuliwa, lakini kuna mtu huwa anakuja mbele yangu, na mtu akija mbele yangu najikuta sijaingia, basi tu hali yangu inabaki hivyo hivyo. Maana yake nini? Hii ni hali ambayo inawakumba watu wengi. Hebu tuone kwenye maandiko. Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Hebu angalia hili jambo. Wakati ninapotakiwa kupandishwa cheo, mwingine upandishwa badala yangu. Wakati ninapotakiwa kuoa, mwingine huoa badala yangu. Leo nitakuonyesha maandiko mengi sana na hali hizi zinatusumbua, lakini nashukuru Jehova aliyenituma hapa Bukoba. Upande huu leo mko vizuri, jana si mlikuaje? Leo naona Yesu amehamia upande huu kamili. Changamka msiache, changamka msiache. Changamka msiache, changamka usiache, changamka usiache. Nimetuma mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila hali ambayo huwa inaingia katikati, baada ya semina hii hautaiona tena. Unaamini hivyo? Hautaiona tena. Hautaiona tena. Hautaiona tena. Liwe ni jambo linakuja kati litaondolewa. Awe ni watu wanakuja mbele itaondolewa. Utajikuta ni wewe na fursa yako, ni wewe na cheo chako, ni wewe na mali yako, ni wewe na baraka yako. Somebody shout yes.
Yes.
So sijaje kufundisha ili watu waumie, maana wakati nafundisha wengine wataumia. Kweli maisha yangu yako vile kweli. No, sio kuumia. Mwisho nitakuonyesha maandiko yanayosema kwamba lolote linalokuja mbele linatakiwa kuondolewa. Hakuna kuchukua baraka yako, hakuna kuchukua mali yako, hakuna kuchukua kitu chako. Kilichoandikwa kwa ajili yako kitakaa kwa ajili yako.
Oh yes.
Mwambie mwenzako, hii ndio maana hii semina. Mgeukie kushoto mwambie, hii ndio maana hii semina. Mwangalie kulia, hii ndio maana hii semina. Mwisho wa semina hii, lililokuwa mbele, lililokuwa linaondoa baraka yako, litaondolewa lenyewe. Utabaki.
na fursa yako. Utabaki wewe na fursa yako. Mwambie kwa mara ya mwisho, utabaki wewe na fursa yako. Kuna hali zifuatazo ambazo hujitokeza. Okay? Kuna hali zifuatazo ambazo hujitokeza mtu anapokaribia kupata baraka. Ya kwanza, hali hizi hujitokeza pale mtu anapokaribia kupata jambo lake zuri. Namba moja, kutokea kwa mtu mwingine badala yako. Hii kitu inakera sana. Unaenda kwenye interview na hakuna eneo la faraja ambalo limewafariji watu wengi mpaka sasa hivi watu wamechoka kama interview. Yaani panel ya interview, naongea na watu hapa. Panel ya interview inakutia moyo, unasema oh, we have never seen. Na unatoka na kichwa hicho kikubwa zaidi ya boksi. Kwa kweli walivyonisifia, baada ya siku tatu nitakuwa bosi. Nitakuwa nani? Nitakuwa boss baada ya siku tatu. Unapigiwa simu, sorry, nafasi yako, vigezo havikukidhi. Lakini kwenye interview ulivyopewa moyo. Na wakati mwingine unakuta sio kwamba vigezo havijakidhi, ni roho inakufuatilia. Na ukiamua kufuatilia kwa kina aliyeajiriwa hana vigezo kama vyako hata kidogo. Naongea na watu hapa. Yaani hana vigezo kama vyako hata kidogo. Na inakera, inaumiza, inauma. Ashukuriwe Mungu aliyeleta hili suluhisho hapa Bukoba. Naona angalia kwa njia ya TV na kwa njia ya mitandao ya kijamii, suluhisho inakuja kwako ya kwamba lolote lilikuwa likisimama katikati, Mungu ameleta suluhisho, hakuna atakayesimama mbele yako. Biblia inasema, ukienda kitabu cha Joshua, sitasoma sasa, nitasoma baadaye. Ukienda kitabu cha Joshua, maandiko yanasema Mungu akamwambia Joshua ya kwamba hakuna atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Ili neno watu wanalitafsiri katika vita tu kwamba hakuna atakaye fight na wewe. Neno kusimama mbele yako maana yake atakayekuwa badala yako, maana yake atakayekuwa na nguvu kuliko wewe, maana yake atakayekuwa na sifa kuliko wewe, maana yake atakayekuwa na uwezo kuliko wewe. Hivi Mungu akikupiga muhuri, akamtuma malaika akakupiga muhuri, ambao muhuri unasema hakuna atakayesimama mbele yako, utakosa kazi. Ukigombea ubunge utashindwa na nani? Naongea na watu waliolala kumbe. So namba moja, hali ya kukaribia kupata na afu baadaye ukakosa huwa inajionyesha kwa namba moja, kwa mtu mwingine kuja badala yake. Namba mbili, ni kitu au mtu kutoweka kabla ya wakati. Yaani tunaita premature. Yaani jambo linakuwa halijamachua. Kitu au mtu kutoweka kabla ya wakati ni nini? Kwa mfano, unaenda sehemu, mtu anakuahidi kukusaidia, labda kwenye ofisi au amekuahidi mtaji au lolote. Ile roho ya kukaribia kupata, kwa hiyo unakuwa na matumaini yote. Nataka unisikize vizuri sana, haya maisha yanatusumbua mno. Huwa naambiwa Kristo, watu wengi wanaopata matatizo hawapati matatizo kwa sababu yao, wanapata matatizo kwa sababu yetu. Na au niweke hivi, watu wengi wanaopata matatizo wanapata matatizo kwa sababu ya watu wa Mungu. Unataka kuhubiri nini mtumishi? Ni hivi, shetani siku zote anamwangaliaga mtu wa Mungu amfrustrate. Anamwangalia mtu wa Mungu apate kumpa confusion, apate kumharibia baraka yake, apate kuondoa vitu vyake. Kwa hiyo anachokifanya yeye anaangalia nani amesema na kusaidia na mpiga, wakati jamaa alikuwa na hatakiwa hata kupigwa. Kuna watu wametumbuliwa, samahani kwa neno hilo, nawakumbusha zamani. Kuna watu wametumbuliwa sio kwa sababu walitakiwa kutumbuliwa, ni kwa sababu walimwahidi kumsaidia fulani. Asubuhi taarifa ya habari katumbuliwa. Kuna watu wameshushwa cheo kwa sababu aliahidi kumsaidia fulani. Shetani always anamchukia mtu wa Mungu, anamchukia mtu mwenye imani, anamchukia kwa nini? Kwa nini hujaenda kwa waganga, umeenda kwa mchungaji? Kwa nini hujaamini nguvu za giza, umeamini nguvu ya nuru? Kwa hiyo anawapiga wale wote wasioamini imani yake, na anataka waende wafate vitu vyote, wapate uzao kwa kumuuliza shetani, wapate kazi kwa kumuuliza shetani, wapone afya kwa kumuuliza shetani. Kwa hiyo kama uendi katika njia shetani anakutafuta apate kukupiga. Kwa kuna watu wanapigwa si kwa sababu ya wao, ni kwa sababu amesema anakusaidia wewe. Huwa nawaambia Kristo na watu wengi, unapoomba usijiombee wewe, ombea na yule aliyetuma kukusaidia wewe. Inua mkono sema, ninaomba kwa jina la Yesu. Najiombea neema na ulinzi, namuombea na yule aliyewekwa kunisaidia, aliyewekwa kuniinua, aliyewekwa kuniondoa kwenye aibu, namuombea na yeye. Sema amen ambaye sio mdogo. Sema amina ambaye sio ndogo. So mtu anakaribia kupata, alafu kitu kinatoweka. Kwa sababu gani? Namba mbili, Kitu kile au mtu yule anafanyaje? Anatolewa. Je, kitu kinatolewaje? Unasikia tumetangaza nafasi za nini? Za kazi katika ofisi fulani. Kesho unasikia hiyo ofisi imekamata moto. Matukio mengi, ngoja niwaambie nyinyi. Matukio mengi yanatokea kwenye jamii ni kwa sababu ya shetani kuwinda watu wake. Amini watu wa Mungu, hamjui tu. Imagine mtu anakuwa so excited, ameajiriwa, anaitwa, anafanya interview, anafaulu kabisa. Achana na ile ya kufeli interview au kuambiwa umeshindwa. Huyu mtu anapita kabisa na anaambiwa hii nafasi hii tulikuwa tunatafuta HR. Hii nafasi ni ya kwako hii. Kesho asubuhi anasikia ile ofisi imefanya imeungua moto. Kuna nafasi tena. Kwa hiyo anabaki karibia ningekuwa nani? HR. Ila ofisi ilifanyaje? Karibia ningekuwa fulani, ila hicho kitu kikatoweka. Hizi sio hali za bahati mbaya, na ukitaka ujue sio bahati mbaya, sio maneno yangu, nitakupa maandiko full full hapa leo. Ujue ndivyo ilivyo. Na ukishajua ukweli, maandiko yanasema nanyi mtaijua kweli na ile kweli itaweka huru. Hautakosa kazi tena. Hautapata shida tena. Utajua jinsi ya kufanya. Mtu mmoja aseme amina. Hii semina ni nzuri mno, hujui tu. Now, ya tatu, hizi ni hali ambazo zinasababisha jambo lilokaribia kutokea na halitokei. Namba tatu, kuahirishwa au kusogezwa mbele. Kuahirishwa au kusogezwa mbele. Yaani jambo linakaa vizuri, watu wote wana taarifa, jambo likaribia kutokea, unasikia imeahirishwa au imesogezwa mbele au imefutwa, haipo. Nimewahi kusikia mtu mmoja ambaye alikuwa na kilio kikubwa, ambaye alipata scholarship. Alipata scholarship kwenda Asia kwenye chuo kimoja hivi. Akapata email kabla hajaanza safari ya kwenda, tunasikitika, hizo kozi ambazo zilikuwa zianze zimeahirishwa, zitaanza wakati mwingine ambao tutawajulisha. Ni mambo ya kawaida kwenye jamii kutokea. Na ni kawaida kusema ni kitu cha kawaida. Listen, kwa watu waliookoka huwa hakuna kawaida. Biblia inasema kwa kila jambo kuna kusudio lake. Na sio kila kusudio ni jema. Kuna makusudio mengine ya nguvu za giza. Kwa hiyo kuna wengine wanakutana na hali ambayo wanakaribia kupata, lakini jambo linafanyaje? Linaahirishwa au linasogezwa mbele. Na inaweza kusogezwa mbele, kusogezwa mbele. Niende kwenye maisha ya kawaida ambayo mtanielewa. Unamkuta mtu harusi inasogezwa miaka 4. Yaani kama hujui kukuta nayo. Yaani watu wanajiandaa kabisa, wanajiandaa kabisa, unasikia tunasikitika, tunasikitika harusi imesogezwa mwezi wa kwanza mwakani. Mwakani unasikia imesogezwa mpaka watu wanachoka. Alafu watu wakishachoka hiyo ndoa haifungwi, maana wachangi tena. Unakuta kuna kitu kinawinda hiyo ndoa isitokee. Na unakuta mtu anaona ni kawaida, ni kawaida. Listen, nikuja kuambia kwa herufi kubwa, sio kawaida. Mmoja mwenzako nakataa. Ongea kwa Kiingereza na Yanga. Yeah, kwa Kiingereza. So hiyo hali sio kawaida. Unaahirisha harusi mara 5, mara 4, mara ngapi? Unaahirisha, unaahirisha, unaahirisha. Hii roho ya kuahirisha, mtu anasema nilikaribia ku. Nilikaribia ku. Kwa hiyo inabaki nilikaribia. I almost. Namba inayofuata? Inafuata namba 4. Namba 4 nini? Ni kitu kutokuhitajika tena. Kitu kutokuhitajika tena. Kwa mfano, mtu anakuwa na jambo lake zuri. Twende kwenye biashara. Anakuwa na bidhaa yake anauza nzuri. Anaambia, bwana naomba uniletee mzigo fulani. Wafanya biashara mpo mnanisikiza? Hizo roho zinawakumba sana. Naomba uniletee mzigo fulani, niletee na uhitaji. Unapigiwa simu, I said sorry, sorry, hicho kitu sikihitaji tena. Ulishapanga bajeti zako, ulishajiandaa, pengine hata hii hela ushajua unalipa deni na ushampigia mdeni, kesho asubuhi nakupa hela yako. Unaanzaje tena kumwambia una hela yake? Kwa hiyo hii ni roho ambayo huwa inakuja, mtu anakaribia kupata, panatokea nini? Uhitaji wake haupo tena. Au kwa lugha nyingine soko lake aliko. Hii hali ni mbaya. Kwa hiyo mtu anasema nilikaribia lakini hicho kitu hakikuhitajika tena. Ya mwisho, ya tano, kupatikana kitu au sifa nyingine zaidi yako. Hii sasa ndo balaa. Yaani unakaribia kupata jambo alafu mtu anakuambia no, nimepata kilicho kizuri zaidi. Sio mnanisikiliza nyie? VIP yangu mnanisikiliza? Yaani kitu chako kinakaribia, okay, achana na kitu maana nimebeza sana huko. Mtu anakuchumbia miaka 4, miaka mingapi? Baadaye anapata mzuri kuliko wewe. Hivi kama sio shetani, hii miaka 4 huyo mzuri alikuwa wapi? Tena watu wanaromba na kujibu kabisa sentence kavu. Sorry nimepata mrembo kuliko wewe. Hivi unajisikiaje?
Wanawake, mwangalie mwanamke mwenzako. Hivi ukiambiwa kuna mrembo zaidi yako unajisikiaje? Mwambie mwanamke mwenzako. Inauma eh? Mwanaume unachumbia mdada. Wanaume mpo? Wanaume ndo zaidi. Kama nyewe wanawake nauma, wanaume ni wanaweza Unachumbia mdada. Alafu baadaye mdada anakuambia nimempata mwanaume kweli kweli. Wanaume unafanyaje hapo? Na ngoja niwaambie nyewe wanawake, naomba niongee japo haihusiani na somo langu. Hata ukimchukia nini mwanaume usimwambie hivyo, anaweza kukuua. Mwanaume ukimwambia kuna mwanaume bora kuliko yeye, hata asiposema, hakuna kitu kinamdimoti mwanaume na kinamdhalilisha kama kitu kama hicho. Anaweza kukiwaza miaka mitatu akachanganyikiwa, hicho tu neno moja. Na wanawake wengi, I don't know, ni haki za binadamu zinafanya hivyo, lakini mtakuja kupigwa risasi. Msifanye hivyo. Kumwambia na wewe ni mwanaume kweli. Sasa unajua nyewe wanawake acheni viburi. Unakuta mwanaume huyo amekupa watoto, tena hata mdomo, pua, visogo wanafanana. Unamwambia ni mwanaume kweli. Kwani hujui ni mwanaume? Wametoka wapi watoto? Ni mwanaume. Usiongeze sentensi za ajabu. Imagine mambo yote yanaenda afu unasikia nimepata mwanaume kweli. Mwingine anaondoka kwenye ndoa, anaenda sehemu nyingine. Kapata mwanaume kweli. Hivi ukiambiwa nimepata mwanaume kweli, unawaza nini mheshimiwa?
Nawaza vita na yeye.
Huyu anasema nitamtafuta mwanaume, vita ni vita mra. Ni mawazo yake lakini. Listen, kwa mwanaume inaumiza kuliko hata kwa mwanamke. Kuliko kuambia nimepata mrembo zaidi, inaweza sikuume sana. Mwanaume kusema nimepata mwanaume zaidi. Haya mambo yanatokea, naongea kama vile ni mchezo. Yanatokea. Ndoa zinaahirishwa, mahusiano yanaahirishwa, kuna mwingine anaonekana mwenye sifa zaidi. Tuachane na mambo ya mapenzi. Twende kwenye maeneo ya nini? Ya biashara. Nimepata bidhaa nzuri kuliko ya kwako. Imagine umeisafirisha kutoka wapi? Kutoka Kigoma. Imagine umesafirisha bidhaa kutoka Kenya, kutoka Uganda. Unafikisha hapa anasema sorry, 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 sikukutaarifu nikupigia, nadhani ulikuwa njiani na network ilikuwa sio nzuri. Nimepata bidhaa nzuri kuliko ya kwako. Kwa unabaki nilikaribia kuuza. Nilikaribia, nilipata mteja mzuri kuliko wa kwako. Wengi mnajua ninachokiongea hapa japo muitikii. Kama unanielewa ninachokiongea sema nakuelewa mtumishi wa Mungu. Sasa nisiongee maneno yangu matupu, itakuwa haitakufaidia. Nikupe maandiko yanayoelezea yote niliyokuambia. Uko tayari? Twende haraka, twende haraka. Andiko la kwanza, Kumbukumbu la Torati 28:30. Maandiko yanasema, hebu ona nilichokuwa nawaambia. Utaposa mke, neno kuposa ni kuchumbia. Okay? Utaposa mke na mume mwingine atalala naye. Ah! It's biblical. Wakati naongea mko nadhani maneno yangu. Hakuna nilichokiongea ambacho sina andiko lake. Utaposa mke, angalia umeposa mke, umepeleka posa, unajua jinsi ya kupeleka posa. Unapeleka posa, wazee wanakupokea, kabla hujamuingiza ndani, mwingine anaenda naye. Hii kitu is a spirit, ni laana. Labda niweke hivi, huwa ni laana na tutaona kwenye andiko moja hapo ni laana. Utaposa mke na mwingine atalala naye. Utajenga nyumba usikae. Unajenga nyumba anakaa mwingine. Imagine inavyouma. Najaribu kuongea na watu wazima. Unajua watoto hawaelewi ninachokizungumza, au mtu mwenye akili ya kitoto. Watu wazima ambao kutana na maisha magumu wanajua ninachokiongea hapa. Unajenga nyumba kwa tabu, jinsi unavyoanza naye na kumaliza nyumba ilivyo shida katika uchumi tulionao, lakini unafika mwisho hauingii. Inatokea la kutokea, kesi naanza kiwanja changu, na mtu anakuwa kimya, anasubiri mpaka nyumba umalize. Nyumba ikimalizwa hujaingia, kesi naanza. Oh, hiki kiwanja uliuzwa fake. Kesi inaendeshwa, nyumba anapewa mwingine na ulijenga wewe. Ai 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 ai. Maana ulijenga wewe kiwanja cha mtu. Maana anasema utajenga nyumba na usiingie au usikae. Utapanda mizabibu usitumie matunda yake. Ah, inavyouma. Mizabibu hapa inawakilisha kilimo. Neno utapanda mizabibu usitumie matunda yake, maana yake unaweza kulima shamba ukalima shamba ukalima shamba na usivune. Nililima na nikakaribia. Haya yametoka wapi? Ukienda kule juu mwanzo kabisa utakuta na Biblia inasema na laana hizi zitakufuata. Ni laana. Mojawapo ya laana ni ile ya kukaribia kupata na upati. Ndugu zangu mnisikize, hii ni laana. Angalia nguvu ulizotumia mwaka mzima ukilima, umeweka mbolea, umetumia muda wako hadi mgongo unauma, alafu unakuja kuvuna. Unakuta kuna watu walikuja wakachukua shamba zima. Mtu mmoja aliniambia yeye alikuwa na shamba na alikuwa na watu ambao wanatunza shamba, aliwaamini sana.
Nikamuuliza ulikaa nao kwa muda gani? Alisema nilikuwa nao zaidi ya miaka 6 na niliwaamini sana, lakini kumbe kwa nilia target. Anasema siku moja amesafiri kwenda Dar es Salaam, akarudi mkoani, akakuta wamevuna kila kitu na wamekimbilia nchi jirani. Anasema nililia sana. Na anasema huo ndo mwaka alikuwa amepata mazao mengi kuliko miaka yote. Hebu unajua kitu nimegundua, ukikuta mtu anaumia usipende kumhukumu kwa nini anaumia. Jaribu ingie kwenye jambo hilo ndio utaelewa. Kama hujawahi kukutana na hili jambo wala unielewe, unaniangalia tu sasa hivi. Ila waliokutana na hili jambo wananielewa sana, wananiambia mchungaji endelea, tamshumba, endelea. Wamekutana na hili jambo, imagine kila kitu. Biblia inasema utapanda shamba. Haya mambo ndio yanaua maisha ya watu, yanaua mudi za watu. Watu hawana hali, wengine wanachanganyikiwa, watu wengine wanakuwa wakali kupita kawaida, wengine hawataki kumsikia Mungu tena. Lakini lipo tumaini wiki hii. Hey, hapa mmekaa vizuri. Liko tumaini wiki hii. Aliyeingia katikati akachukua faida yako, maandiko yanasema atarejesha mara saba. Atarejesha mara saba. Atarejesha mara saba. Nione mkono wako ukisema amina nzuri. Mwambie mwenzako inauma eh? Muulize na mwingine, inakuwaje wewe unatumia nguvu kubwa kuandaa mashamba alafu anafaidi mwingine? Mhubiri 6:2, mtu aliyepewa na Mungu mali, huyo mtu ana mali, ukwasi na heshima, hata asipungukiwa na kitu chochote. Kuna watu wa hivyo, ama ana kila kitu, almost ana kila kitu, hata asipungukiwa na kitu chochote kwa nafsi yake, katika yote anayoyatamani, akitaka hiki anapata, akitaka kwenda out anaenda, akitaka kusafiri anasafiri, ana kila kitu. Watoto amna anayedaiwa ada. Maandiko anasema katika yote anayoyatamani, walakini Mungu amwezeshi kula katika hizo, bali mgeni hula. Hayo ndiyo ubatili, hasa nayo ni ugonjwa mbaya. Kwamba inafika stage huyu mtu maisha yanabadilika ghafla. Yasema huyu mtu ambaye ana mali, ana kila kitu, lakini ghafla maisha yakabadilika. Maisha yanasema alipobadilika akaja mtu mwingine. Yasema akaja mtu mwingine ambaye ni mgeni, yani a stranger. Yasema ambaye huyo mtu akaja akaanza kula. Kula nini? Mali, kula hela. Ulishakumweka mtu kwenye mali zako alafu akaanza kufuja kila kitu. Kwa lugha nyepesi huyo mtu anaanza kufuja kila kitu. Yasema akaja mtu mwingine ambaye huanza kula. Yasema huu ni ubatili na ni ugonjwa mbaya sana. Ndio maana unasikia wengine ameugua BP, amekufa ghafla. Kuja kushtuka, kumbe huyu jamaa ambaye alikuja anachukua kila kitu. Huyu jamaa aliyekuja anapata faida yeye. Kwa hiyo kuja kushtuka hana mali tena, hana heshima tena. Yasema ni ugonjwa mbaya unampata. Hawa ni watu ambao alikuwa karibia aingie level fulani ya maisha, alikuwa na kila kitu, maana kila kitu kimeandaliwa, hiki kipo, hiki kipo, hiki kipo. Anapotaka kwenda next level anakuja a stranger. Bora hata angekuwa ndugu yake, mtu baki, mtu ambaye anachukua kila kitu. Hebu tuende kwenye version moja ya Amplified, utaelewa vizuri. A man to whom God has given riches and wealth and honor, so that he lack nothing of all that he desires, yet God has not given him the power or capacity to enjoy them, or those things which are gifts from God. But a stranger in whom he has no interest succeeds him and enjoys them. Biblia inaongeza neno tofauti hapa kwa Amplified. Inasema succeeds him. Neno succeed maana yake anarithi kila kitu. Biblia inasema anakuja mtu anarithi kila kitu, na ni mtu gani? Biblia inasema stranger, mgeni. Na Biblia inasema enjoys them. Ana enjoy kila kitu. Ana enjoy magari yako, ana enjoy ofisi zako. Biblia inasema ana enjoy vitu ambavyo hajavitabikia. Hakuna kitu kinauma kama hiki. This is vanity and it is a cause of great distress. Anasema ni sababu ya distress, ni sababu ya kuumia, ni sababu ya magonjwa, ni sababu ya mshtuko wa moyo, ni sababu ya wengine kupata kiharusi, ni sababu ya wengine kupooza na kuparalyze, ni sababu ya vitu kama hivi. Huyo mtu ambaye alikaribia maybe alikuwa ni mtu mkubwa, tumjue nchi nzima, wamjue Afrika nzima, ghafla anakuja stranger. Nimeitoa wapi? Ndio maana nimekuambia kule nyuma kwamba unakuwa na kitu afa anakuja mwingine mbele. Imagine. Listen, jana niliwaambia usiwe na kiburi hata siku moja. Wamenyamaza upande huu. Usiwe na kiburi hata siku moja. Unamhitaji Mungu. Huyu mtu alipokuwa na kila kitu, pengine alikuwa hana haja na Mungu. Lakini ghafla akaja stranger. Ni maombi yangu katika semina hii, mali unazozichuma wewe zisiliwe na mgeni. Au nisikii? Zisiliwe na mgeni.
Unahangaika wewe, unatoka asubuhi wewe, unalima wewe, unaenda kwenye kibarua wewe, unafanya biashara wewe, unabeba mahindi wewe, unasafiri wewe, wengine wanaenda hadi Uturuki, wengine wanaenda hadi China, alafu mwisho wa siku awali hata watoto wako, hali hata shoga yako, anakuja stranger, mtu usiyemjua. Alafu stranger anachukua kila kitu. Pengine anapataje? Pengine alianzisha kesi ya uongo, pengine aliforge vitu, pengine aliforge nyaraka, anachukua kila kitu. Nyanyua mkono useme kwa nguvu, namtaka Mungu maishani mwangu.
Namtaka Mungu maishani mwangu.
Sema kwa nguvu, namhitaji Mungu maishani mwangu.
Namhitaji Mungu maishani mwangu.
Ongea, I need God in my life.
I need God in my life.
Sema, surely I need God.
Surely I need God.
So usije ukaanza kuvimbisha mabega, nakatai kitu kila siku. Oh, mimi na kila kitu, na kila kitu. No, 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 you need God kwa sababu hujui nani anapanga. There is a stranger planning. The stranger want to take everything that you possess. Kuna mtu anataka kurepossess kila kitu. Na Biblia inasema just a stranger. A stranger ni mtu wa mbali usiyemjua. Wanadamu ni watu wa ajabu. Kuna mtu somewhere ambaye hata hujui kumuona ana plan your downfall, ana plan utakavyoanguka. Wewe unaendelea tu nafikiri uko sawa. Kwa mtu ana plan ni mwangusheje, tuharibuje hii ndoa, tuharibuje hili kanisa, tuharibuje huduma yake. Na ndio maana nikimwona mtu anasema mimi nataka kuhubiri injili, nauliza umeitwa? Umeitwa? Wewe nenda kichwa kichwa uone. Twakuzika, olira. Uwe na uhakika. Unaweza kuingia kwenye kazi zingine, unaweza kujifanya nesi na sio nesi. Unaweza kuingia kwenye kazi ya fulani, sio injili. Injili lazima uwe Mungu ameongea na wewe na una uhakika na atakulinda maisha yako yote.
Oh yes.
Hallelujah. Hallelujah. Na siku zote mambo yanapokaribia kuwa mazuri, huwa adui anaandaa watu wake. Semina hii ukisikia nakwambia leo omba, tutaomba maombi, tutawashughulikia kiroho.
Yes.
Now, twende kala katika andiko jingine. Mhubiri 5:13. Kuna balaa mbaya sana niliyoiona chini ya jua, maana yake duniani. Nayo ni hii, mali alizoweka mwenyewe kwa kujinyima, na mali hizo zimepotea kwa bahati mbaya. Hivi unajua kujinyima? Unajua kuna watu hamjawahi kujinyima. Wewe si ukipataga hela unafanya kila kitu. Unapata hela unanunua bia saa 7. Mimi sizungumzi na wewe, nazungumza na wale wanaojinyimaga kwa ajili ya maendeleo. Wewe unaofuja fuja hela ovyo, unapata 200,000 unahonga yote. Mimi sizungumzi na wewe. Wewe subiri, nitaongea na wewe baadaye. Mimi naongea na watu wanaojua kujinyima kwa ajili ya familia, wanajinyima kwa ajili ya maisha yao, wanajinyima kwa ajili ya nchi, wanajinyima kwa ajili ya jamii. Mimi naongea na watu kama hao. Na ndio nataka wanielewe. Sio wewe unatumia hela tu. Na mali hizo zimepotea kwa bahati mbaya. Naye akiwa amezaa mwana, hamna kitu mkononi mwake. Nasema kuna balaa baya liko duniani chini ya jua. Na hili balaa ni mtu aliyejinyima kwa kutunza mali. Rudi mstari wa 13 uone. Kuna balaa mbaya sana niliona chini ya jua. Nayo ni hii, mali alizoweka mwenyewe, alizoweka mwenyewe kwa kujinyima. Unajua kuna kuweka akiba kwa sababu una akiba. Ni kama ziada. Huyu hajaweka akiba kwa sababu ya ziada, ameweka akiba kwa kujinyima. Maana yake anaweka akiba na anabaki hana kitu, analala njaa kwa sababu ya akiba. Anavaa nguo moja kwa sababu ya akiba. Yasema mali alizoziweka kwa kujinyima mwenyewe. Aha, mstari wa 14 inakuwaje? Na mali hizo zimepotea kwa bahati mbaya. Na akiwa amezaa mwana hana kitu mkononi mwake. Maana yake nini? Maana yake huyu mtoto anahitaji urithi. Kwa hiyo amejinyima labda tangu jana. Angalia mtu aliyejinyima, unamuona safiri, unamuona busy, unamuona mara ameweka kibanda, ametoka kwenye kibanda, ameweka duka, ameanzisha biashara hii, hivi, akafungua hapa, akafungua hapa, watoto wamuona, alafu mwisho wa siku zote zinapotea. Pia sema wakati huo akiwa na mwana mtoto na hana cha kumpa. Inaumaje? Ndio ile unasikia nilikaribia kufanya hivi, nilikaribia kumpa mwanangu hivi, nilikaribia kumpeleka mwanangu chuo, hamna hata ya kumpeleka chuo. Now tuangalie version zingine, tuangalie version tofauti. Uone hilo andiko limeelezwa kwa kina sana kwenye Biblia sana, kwa sababu ni andiko zito. Angalia, ukienda kwenye ile version ya New Living Translation, money is put into risk investments that turn sour and everything is lost. In the end, there is nothing left to pass on to one's children. Anachokisema sentensi ya kwanza ndio itatupa maana nzuri. Money is put into risk investment. Maana yake mtu huyu alikuwa na mali, lakini kuna siku moja akazipeleka kwenye uwekezaji ambao ni wa kufanyaje? Wa kujihatarisha. Anachukua hela nzima, anaambia kuna nini? Kuna dhahabu. Alafu kuja kukuta ni dhahabu nini? Fake.
Ameuza kila kitu, amechukua milioni zote 300 za vitu alivyovihangaikia kwa muda mrefu. Akipiga hesabu baada ya kuuza hizi dhahabu atapata bilioni 1. Usione kila mtu anavua nguo anachanganyikiwa, mnasema amelogwa. No. Wangapi wameanza kunielewa? Wangapi wameanza kunielewa? So hii hali ni mbaya. Kwa Biblia inasema kuna mtu anaweka investment kwenye riski. Hebu niongee kwa level yetu. Okay? Unauza kila kitu, unaambiwa kuna mahindi. Au achana mahindi, nyanya. Unaenda na nyanya kuzileta njiani. Mvua inanyesha, gari haliwezi kwenda mpaka baada ya wiki, zinaozea njiani. Hapa sasa mmenielewa. So nyanya zote na umechukua hela yote. Na pengine ulichukua hadi ada ya mtoto. Ukasema nikiuza hivi vitu, Biblia inasema huwa vimepangwa katika ulimwengu wa roho, vikumalize, vikulize na uondoke mtaani. I mean uondoke barabarani. Lakini Mungu ni mwema, atakupa njia ambayo utakuwa ingi kwenye mambo kama haya. Hebu tuangalie kitu kingine. Weka King James Version. Hapo tumepata mtu ana invest kwenye nini? Kwenye risk. Hapo kuna kitu kingine. But those riches perish by evil travail and beget a son, and there is nothing in his hand. Kwamba haya mambo yanaharibika kwa mtego au kwa investment ya uovu. Mtu anajiingiza kwenye trap, kwenye uovu. Maana kitu kilicho kibaya, fake kwa lugha nyingine. Wengi hapa mmeshuka kwa sababu mliingia kwenye vitu fake, hasa madini Tanzania. Watu wengi wameingia kwenye vitu fake. Almasi fake, dhahabu fake, tanzanite fake, na ameweka hela yake yote pale. Au neno hivyo maana yake unaingia kwenye biashara haramu, unakamatwa. Hapa muitikii, maana unajua ukiitikia watakuona wale kwamba ni wewe. No, itikia tu. Ni somo, sio kwamba ukiitikia watakuona. Imagine mtu anachukua hela yake alafu anaingiza kwenye biashara za pembe za ndovu, alafu anakukamata. Imagine mtu anachukua hela yote anaingiza kwenye biashara ya bangi. Ndio Biblia inachosema hapa hivyo. Evil travel. Imagine mtu anachukua biashara yote anaingia kwenye biashara ya madawa kulevya. Na hapa hamwezi kuitikia, najua. Anaingiza madawa kulevya alafu anakamatwa. Unasikia yuko China mwaka wa 4. Na Wachina wachezi. Mbona mmenyamaza? Mnafanya madawa. Kama ufanye madawa mkono juu, usiponyosha unafanya hadi aliyelala kaamka. So Biblia inasema kuna watu ambao mmewekewa mitego hiyo. Unajiingiza kwenye kitu na maisha yako yanafia pale pale. Ulikuwa unakaribia kufanikiwa, kinawekwa kitu cha uovu. Au Biblia inasema bad investment. Unaingia kwenye investment ambayo ni mbaya, au unaingia kwenye investment ya risk. Kuna watu wanajirisk, anachukua hela yote benki yote anaweka pale. Na ukiwauliza wanajifanya wasomi, wanaita risk management. Haya, sawa. Haleluya. Tunakaribia. Mwambie mwenzako, kila kinachokuja mbele na kukurudisha maisha zilo, Mungu anakupa suluhisho katika semina hii. Kama unaamini nyosha mkono, sema niko tayari kupewa suluhisho. Sema niko tayari kupewa suluhisho. Now, kuna version moja inaitwa Century Version. Maandiko yanasema they lost it all in a bad deal. Umeona kitu kingine hapo? They lost it all in a bad deal and have nothing to give to their children. Kwamba walipoteza mali zao zote kwenye madili mabaya. Hizi dili mbaya mbaya mnazijua. Na unajua kabisa ni mbaya, unaingia. Hapo umejikausha kama mtakatifu, kumbe unazo. Endelea nazo, Biblia inasema utapoteza kila kitu. Wewe endelea na hizo dili uone. Siku kinaswa. Biblia inasema unapoteza kila kitu. Mwambie, nyosha mkono. Sema, Mungu niepushe na dili mbaya. Dili mbaya pamoja na viungo vya binadamu. Mnazijua? Mnanyamaza eh? So Biblia inasema unapoteza mali. Kwa hiyo ulikuwa shetani anachokifanya sasa, ulikuwa unakaribia kutoboa, ulikuwa unakaribia kutoboa, anakupeleka kwenye dili baya. Anajua kabisa hapa ndio mwisho wako. Uko unakaribia kuendelea. Anakuacha unatafuta hela kwa shida, unaitafuta milioni 70 ta. Asubuhi unapata idea dili baya. Maisha yako yanaishia pale pale. Unapata hela kidogo unaenda kwenye bangi. Hela kidogo madawa ya kulevya. Sasa suluhisho ni nini? Malaki 3:11, suluhisho tufanyeje? Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu. Kumbuka tulikotoka, mtu anakuwa na mazao alafu mwingine anafanyaje? Biblia inasema huyo mtu akemewe. Wamenyamaza. Akemewe. Akemewe. Nami kwa ajili yenu, kwa ajili yenu, kwa ajili yenu, for your sake. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake.
Katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Maanake yupo mtu anaenda kwenye mashamba kuondoa kile ambacho ulikuwa unakaribia kukivuna. Yupo mtu anaenda kazini kuondoa kazi yako ambayo ulikuwa unakaribia kuwa promoted.
Yes.
Yupo mtu anaenda mahali kuondoa kazi yako ambayo karibia unaajiriwa. Biblia inasema akemewe. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Namkemea yule aliyejipanga.
Namkemea Yule aliyejipanga.
Changamka wewe, nakemea yule aliyejipanga kuchukua nafasi yangu ambayo Mungu amenipa.
Nakemea yule aliyejipanga kuchukua nafasi yangu Ambayo Mungu amenipa.
Nakemea yule aliyejipanga kuchukua faida yangu ambayo Mungu amenipa.
Nakemea yule aliyejipanga kuchukua na faida yangu Ambayo Mungu amenipa.
Nakemea yule anayejiandaa kuchukua safari yangu ambayo nimepangiwa.
Nakemea yule anayejiandaa kuchukua safari yangu Ambayo nimepangiwa.
Nakemea yule anayejiandaa kuchukua heshima yangu ambayo nimewekewa kwa jina la Yesu.
Nakemea yule anayejiandaa kuchukua heshima yangu ambayo nimewekewa Kwa jina la Yesu.
Toka njiani, toka njiani, Achia, achia, Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba.
Toka njiani. Achia, achia.
Usiangalie tu, omba, kemea. Na kemea kwa jina la Yesu kila lolote la kuchukua matunda yangu, kabla sijafaidi matunda ya kazi, matunda ya mashamba yangu, matunda ya biashara yangu, na kemea yule aliyetumwa kuniondolea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Command every evil plan to divert in the name of Jesus. Divert your enemies, divert your enemies. Changamka, ongeza spidi, changamka in the name of Jesus. Kemea, haribu. Biblia inasema nitamkemea yeye alaye, nitamkemea anayeharibu, nitamkemea anayeharibu kwa jina la Yesu. Kemea naondosha, kemea naondosha, kemea naondosha, kemea naondosha kwa jina la Yesu. Kemea naondosha. Somebody pray, somebody pray, somebody pray, somebody pray.
Nakemea kila nguvu ya giza, nakemea kila mwanadamu aliyejiandaa kuharibu mazao yangu, aliyejiandaa kuharibu vitu vyangu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Jioni ya leo namkemea huyo mwanaume, huyo mwanamke kwa mamlaka ya jina la Yesu. Weka mikono yako pamoja.
Yes.
Chachamaa, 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 chachamaa. Kemea kila mtu, kila mwanadamu aliyetumwa na anga la giza kuja kuharibu vitu vyetu. Jioni ya leo tunakataa, ndio maana tunasimama kwa sauti moja, tunakataa, tunakemea kila mtu yeyote, kila hali yoyote inayojitokeza kuharibu mazao yetu, kuharibu kazi zetu kwa mamlaka ya jina la Yesu.
In Jesus mighty name.
Yes. Amen.
Nyosha mikono miwili juu. Sema kwa jina la Yesu. Nataka nikuone kwa jina la Yesu. Nani ametumwa kula faida yangu? Uliza kama, yani uliza kama ni hii ni vita. Nani ametumwa kula faida yangu? Mungu amekuona leo. Nani ametumwa kuondoa bahati yangu mbele? Nani ametumwa kuondoa kila kitu changu ambacho nakusudia kupata, ili niwe na majuto, niseme hivi, nilikaribia kupata lakini sikupata, nilikaribia ajira lakini sikupata, nilikaribia ushindi lakini sikushinda. Kesi ilikuwa nishinda mimi, akashinda mwingine. Tenda hii ilikuwa nipate mimi, akapata mwingine. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nakemea wewe uliyetumwa ushinde, ushinde. Sema mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba,
Ushindwe, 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 ushindwe.
Pigia Yesu kelele. Mwangalie mwenzako, mwambie furahi, Yesu ametenda. Furahi, Yesu ametenda. Hautaona tena. Mambo yako yatakuwa mepesi, kila kitu kitakuwa chepesi. Wapi shangwe na kurukaruka humu ndani?
Haleluya!
Tuketi kidogo. Kutoka 23:26 Biblia inasema hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba. Hii ni special kwa ajili ya mama, lakini baadaye nitaichange spiritual, itakuwa ni kwa ajili yetu wote. Lakini nianza na kina mama. Biblia inasema hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba, maana yake anayesababisha mimba itoke, si ndio? Kwa hiyo unapoomba unasema hasiwepo. Hapata kuwepo, maana yake kama mtu hataki kuwepo unatakiwa umwambieje? Mtu kama hataki kuwepo hapo unamwambiaje? Toka hapa. Kwa hiyo tunapoenda kuomba unatakiwa umwambie shetani na watu wake waliokuja kuharibu mimba, toka. Ndio maana mnatusikiaga tunasemaga toka. Mfano nikikuagiza kwamba hey, yule mtu hataki kuwepo pale, unatakiwa ukienda unamwambia hivi, toka hapa. Biblia inasema hapata kuwepo mwenye kuharibu mimba, maana yake kazi yetu ni kufanyaje? Ni kumfuata na kumwambia toka. Hata kama yuko kijijini ndo anaharibu mimba, toka. Haunisikii, haunisikii.
Yaani hata kama ni mchawi yuko mahali, hata kama yuko kwenye ofisi yenu, toka. Au nielewe? Hata kama yuko mahali ambapo hujui, toka. Warokole mnaombaga na mnakosea. Nyote Kristo ngani wafundishe kitu. Usimwambie toka. Ukimwambia toka anaweza kutoka akaenda tu hatua mbili. Tunampangia na pa kwenda. Biblia inasemaje kitabu cha Marko? Ngoja niongee na watu wote sasa. Halo, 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 halo. Biblia katika kitabu cha Marko inasema utawaambia mlima huu ng'oka ukatupa wapi? Baharini. Biblia inatufundisha tupeleke wapi? Not tu baharini, yani simply inatufundisha unaweza kungoa kitu ukakipeleka mahali pengine. Okay? Lakini ukimwambia mtu toka, anaweza kutoka Kishanja akaenda Maruku. Kwa hiyo hujasolve tatizo. Huwa tunawaambia toka kwa jina la Yesu, na unapotoka nenda kuzimu. Kama ushangilii, kuna kauchawi ndani yako. Kwa nini haushangilii? Huwa watu wote huwa nawaambia tunapodili na wachawi, mtu anawaonea huruma. Inawezekana ujawa mchawi, ila uchawi ulirithishwa, ukikua utaanza. Kwa nini uonee huruma? Wachawi sio kuonea huruma. Angalia, listen, mkitaka mjue kuna watu ajabu, angalia ninavyoendelea kuhubiri. Kuna mtu amenyamaza, ndo huyo huyo. Kila uchawi unaoharibu mimba,
Toka.
Sema toka na uende kuzimu.
Toka na uende kuzimu.
Toka ufie mbali.
Toka ufie mbali.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Imeandikwa hutakiwi kuwepo.
Imeandikwa hutakiwi kuwepo.
Hutakiwi kuwepo.
Hutakiwi kuwepo kwenye kijiji, kwenye familia hiyo, kwenye mji huo.
kwenye kijiji hicho, kwenye familia hiyo, kwenye mji huo, Wengine mmeenda mahospitali, mnaua watoto kila wanapozaliwa, mnatoa mimba kabla wakati, kwa jina la Yesu.
wengine mnaenda mahospitali, mnatoa mimba kabla Kwa jina la Yesu.
Roho ya kuharibu mimba, toka!
roho ya kuharibu mimba, Toka Kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Angamia kuzimu.
Angamia kuzimu.
Toka kwa jina la Yesu.
Toka kwa jina la Yesu.
Simama tuombe, simama tuombe, simama tuombe. Kwa jina la Yesu angamiza, toa, toa. Ukitoa unafanya hivi unarusha mbali. Toa kwa vitendo. Toa, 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 toa.
La kaseketa la braida dusa. Ninakutoa wewe ugonjwa, wewe roho ya kuharibu mimba kabla wakati, kwa mamlaka ya jina la Yesu nakutoa. Toa huyo mchawi
kwenye familia yako. Toa kwenye, toa. Kuna watu wengi wanapoteza, inawezekana sio wewe. Kuna watu wengi ni matasa leo kwa sababu mimba haifiki. Wanasema nilikaribia kupata mtoto, nilikaribia kupata mapacha, lakini akazaliwa mmoja. Nilikaribia hivi. Kuna roho pia ambayo inachukua pacha mmoja. Kataa kwa jina la Yesu. Kataa. Somebody pray, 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 pray.
Yes, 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 yes. Kila roho inayoharibu uzao, matunda, toka, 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 Kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu.
toka, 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 toka. Kwa jina la Yesu. Toka.
Kwenye biashara, kwenye uzao, kwenye kazi, kwenye ndoa, kwenye kazi, toka, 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 toka,
Toka. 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 Na kutoa jioni ya leo. Wewe roho ya utasa, weka mikono pamoja. Acha kushangaa, acha kushangaa, acha kushangaa. Toka, tosha hiyo hali ya uchawi.
Jina la Yesu Kristo.
Amen.